Vidosho hao wana raha kweli baada ya kutoa ubabe na kuwakilisha ukanda ule wa magharibi katika mashindano ya kitaifa ya soka, mashindano ya shule za upili. Mashindano hayo yataandaliwa katika kaunti ya Kakamega katika siku hizi za hivi karibuni. Tuangazie, najua tuliangazia kitu pitie pitie tu kidogo tu. Hawa Butere Girls wako wapi katika draw iliyofanyika hivi majuzi, draw mashindano ya shule michuano ya kitaifa kaunti ya Kakamega, kundi la A upande wa kina dada Butere Girls watakuwa ni wametoka katika ukanda ule wa magharibi, yani Western, na wapo kundi moja, kundi lile la A pamoja na Njabini kutoka katika eneo lile la kati ama Central. Kisha kuna Dagoretti Mixed ambayo tutaangazia hii leo tu. Dagoretti Mixed wapo katika kundi moja na Butere Girls. Dagoretti Mixed walitamba katika mashindano ya Nairobi na ni wenyeji wa Nairobi haswa. Kisha kuna hawa vipusa wa Kombani, nisema mimi kutoka eneo la Kombani pale kaunti ya Kwale, timu ya nyumbani hii watawakilisha ukanda ule wa Pwani. Kwa hivyo Butere Girls, Njabini, Dagoretti Mixed na Kombani wote wako katika kundi la A. Kundi la B, kina dada bado wasichana, kuna Madira Girls kutoka katika ukanda ule wa magharibi. Ni timu mbili. Madira Girls walilazwa na Butere Girls katika fainali katika muda ule wa nyongeza, kwa hivyo walishindwa na Madira Girls. Sasa wote wawili Madira na Butere Girls watashiriki katika fainali hizi za kitaifa katika kaunti ya Kakamega mwezi ujao wa Agosti. Timu nyingine ambayo ipo katika kundi hili la B kuna Lwak Girls kutoka ukanda ule wa Nyanza, kuna Mbitini Girls kutoka katika ukanda ule wa Eastern, kisha kuna Wiyete Girls kutoka bonde la Ufa. Haya, tuangalie upande wa wavulana ama wanaume ukipenda, nani wapo kundi la A, nani wapo kundi la B. Bute kutoka katika North Eastern, Kisha kuna hii shule ambayo tuliangazia angazia sana mapema mapema katika maandalizi yao, maanake wapo katika mashindano haya ya hadhi ya soka, Shanderema kutoka katika ukanda ule wa magharibi. Kuna Kirangari kutoka katika ukanda ule wa kati ama Central, kisha Agorosare. Natumaini kama wewe Mark, mwelekezi wangu Mark Nyumba, tamkaje hapa? Naitwa Agoro Sare. Asante Maka Nyumba kutoka katika, unajua mwelekezi wangu Maka Nyumba bwana, ndio nyumbani nyumbani huku jamaa la Nyanza. Kwa hivyo Agoro Sare. Haya ni kundi la A, kundi la A, wote ni kundi la A. Haya, kundi la B kuna St Anthony kutoka katika bonde la Ufa. Kuna Dagoretti. Sasa hii Dagoretti, kuna Dagoretti High na kuna Dagoretti Mixed. Mpenzi mtazamaji, usikanganyikiwe bwana, hizi shule tofauti tofauti, au sio? Haya, Dagoretti kutoka Nairobi wapo katika kundi la B. Kuna Matiliku kutoka katika ukanda ule wa Eastern, mashariki. Alafu kuna Serani kutoka katika ukanda ule wa Pwani, wote wapo katika kundi la B. Kwa hivyo ndio draw iliyofanyika mapema, na michuano hii ni michuano ya kitaifa, ni Nationals, itachezwa katika kaunti ile ya Kakamega na ni wasichana kwa wavulana, lakini wamewekwa katika makundi tofauti tofauti, kundi la A na kundi la B. Michuano mizuri sana hii ya kuliwazia macho, maanake kila wakati talanta hupatikana katika mashindano kama haya. Kutoka hapa wanashiriki katika vilabu ligi kuu, FC Leopards, Gor Mahia, upande wa kina dada na mambo kama hayo, sio? Kwa hivyo lazima tuzitilie maana, lazima tupalilie talanta hizi chipuka. Tusipopalilia talanta hizi chipuka, itakuwa taswira ile ya mgomba kushindwa na mkungue. Napumua kidogo, nikirejea mpenzi mtazamaji, tutaangalia maandalizi ya timu ya Dagoretti Mixed katika mashindano haya ya kitaifa. Nikukumbushe tu katika mitandao ya kijamii na kuuliza kauli fungamana na Mason Greenwood. Na amekuwa nje kutokana na shutuma, shida hizi tu, ugomvi wa kinyumbani, walikuwa wamekosana kosana kidogo na mchumba wake. Sasa wamerudiana bwana, na baada ya hii kesi bwana akaamua kwamba hana hatia yoyote, lakini timu ya Manchester United akaamua watafanya uchunguzi wao kibinafsi, na wameamua leo kwamba Hatima ya huyu mchezaji Mason Greenwood itajulikana kabla ya mwanzo wa ligi kuu ya Uingereza. Kwa hivyo nilikuwa nakuuliza katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, je, huyu Mason Greenwood bwana arejee kuchezea timu ya Manchester United ama tokome mbali? Sema nami mpenzi mtazamaji, nipo Twitter Hassan Juma, nitapitia rafa zenu papa hapa mbashara. Napumua kidogo, lakini na mengi tu. Hiyo Manchester United kimya ji hapo kama burukenge, sicheze mbali.